Na kutokea hapa katika uwanja wa Mao Zedong hapa visiwani Zanzibar, nyota wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba wakifanya mazoezi kuelekea kwenye mchezo wao wa mwisho kuhitimisha hatua ya makundi ya Kombe la Mapinduzi hapa visiwani Zanzibar. Baada ya kukamilisha ratiba, basi wataanza safari ya kuelekea kule Dar es Salaam, na hii ni baada ya kuondoshwa kwenye michuano hiyo katika michezo hiyo hatua ya awali baada ya kupoteza mchezo wao wa jana kufungwa bao 1-0 dhidi ya Mlandege. Kikosi kimerejea kwenye mazoezi yake ya hii leo tayari kwa maandalizi kuelekea kwenye michezo inayofuata. Tukumbuke Wekundu wa Msimbazi Simba ni miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zinatolewa macho zaidi kwenye kombe hili la Mapinduzi kuhakikisha kwamba wanakwenda kulichukua, lakini isivyo haja ya wengi ama isivyo matakwa ya wengi imetokea tofauti. Watu hakutaraji kama ndani ya mchezo wa kwanza tena baina ya timu ambayo kwenda kukutana nayo basi wangeondoshwa kwenye michuano mapema vile ilivyo, lakini wamekutana na kipigo cha goli 1-0 kutoka kwa Mlandege na shughuli yao imeishia hapo. Walichosaliwa kwa wakati huu ni kwenda kuhitimisha hatua ya makundi ya kombe hili la Mapinduzi, kombe ambalo mara zote limekuwa kama sehemu ya sherehe ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Simba wapo kundi moja baina yao na Mlandege pamoja na KVZ. Kwa hivyo mechi iliyosaliwa ni mechi baina yao na KVZ ambayo wanakwenda kucheza hapo kesho. KVZ wana alama moja baada ya kutoka sare katika mechi ya awali dhidi ya Mlandege, wakati Mlandege wenyewe wana alama 4 baada ya kukamilisha michezo yao yote miwili ambayo wamecheza dhidi ya KVZ na kutoka sare na mchezo mmoja ambao wamepata ushindi dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Wakati huo huo Azam Football Club wapo kundi A ambalo lina Azam, Malindi pamoja na Jamhuri. Young Africans wako kundi B baina yao na Singida United, Singida Big Stars pamoja na KM ambao wanakwenda kukutana hii leo katika uwanja wa Amani majira ya saa 2:15 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Kwa hivyo bado tunaendelea kusubiri timu kutokea bara ambayo tayari imekwisha kuondoshwa kwenye michuano ni Wekundu wa Msimbazi Simba pekee. Kwa hivyo itakuwa katika mazingira ya namna gani Simba wameondoshwa kwenye michuano hiyo, wengine inakuwaje? Ndio jambo ambalo tunalisubiri na kuweza kushuhudia kwa undani wake. Lakini kama ambavyo unafahamu tayari mazoezi haya ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambayo yanasimamiwa chini ya kaimu kocha mkuu ama aliyekuwa kaimu kocha mkuu, ambao kwa taarifa za wakati huu zinaonyesha yeye ni kocha msaidizi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, akisaidizana yeye pamoja na Suleiman Matola baada ya kutangazwa kwa kocha mkuu sasa wa kikosi hicho Brazil Robertinho kutoka kule nchini Brazil, ambaye alikuwa anahudumu kwenye soka la Afrika Mashariki na Kati na alikuwa mwalimu wa kikosi cha Vipers ya nchini Uganda. Na bahati iliyo njema kwamba Vipers wameingia kwenye hatua ya makundi ya kombe la kwa maana klabu bingwa barani Afrika. Wakati huo huo sambamba na Wekundu wa Msimbazi Simba ambao na wenyewe pia wameingia kwenye kombe hilo ama kwenye hatua hiyo. Kwa hivyo kwa vyovyote vile ana jukumu ambalo pengine inawezekana ni lile lile ambalo alipaswa kulifanya wakati yupo kwenye kikosi cha Vipers, ndilo ambalo linahitajika ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, japo yawezekana kwa anatofautiana malengo. Malengo ya klabu kwa Wekundu wa Msimbazi Simba ni kufika walau katika hatua ya nusu finali, kwa sababu robo finali wamekuwa tayari zoea ya kufika kwenye hatua hiyo. Sasa itakuwa namna gani? Simba wameingia hatua makundi wakiwa chini ya mwalimu Juma Ramadhani Mgunda, wakiwa wameshinda michezo yao yote, na michezo yote ambayo wameshinda michezo yote ya ndani na nje, kwa maana nyumbani na ugenini, wakicheza michezo miwili. Mchezo wa kwanza wakicheza dhidi ya Nyasa Big Bullet ya kule nchini Malawi kabla ya kwenda kumana dhidi ya Petro di Agosto ya kule nchini Angola. Kwa hivyo na katika michezo yote hiyo ambayo wameshinda, pana shaka inaweka katika nafasi nzuri ya kuona namna gani ambavyo wanaweza kupata matokeo mazuri. Miongoni mwa nyota ambao wapo kwenye kikosi hiki namshuhudia pale mtu kama Babu Joash Onyango Ochieng, yuko pale, mchezaji mwenye nidhamu ama aliyepokea tuzo ya Fair Play Player wa mechi ya jana baina yao na Mlandege Gadiel Michael Kamagi Mbaga. Wakati huo huo Augustine Okrah, moja ya winga machachari kwelikweli ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, na anamshuhudia pia na Victor Akpani, Mmoja ya wachezaji ambao wanafahamu vizuri soka la visiwani Zanzibar, na tunaweza kusema amekuja visiwani Zanzibar kama sehemu ambayo anaifahamu vizuri. Pape Ousmane Sakho ni miongoni mwa wachezaji ambao hawakuwepo kwenye kikosi cha jana ama kwenye lineup ya kikosi jana ambacho kimefanikiwa kupata matokeo ya kupoteza mchezo huo, na baina yake yeye na Sadio Kanouté ambaye tumeshuhudia hapa akifanyiwa mazoezi ya peke yake kwa maana program maalum. Hatujajua nini kinamsibu, lakini ndio hivyo, ana mazoezi ya peke yake mchezaji Sadio Kanouté. Kwa hivyo tutakuja kufahamu pengine kuna namna yoyote majeraha na mambo mengine ambayo yana muathiri Sadio Kanouté, tutakuja kufahamu pengine kutoka kwa mwalimu. Lakini pia miongoni mwa wachezaji wengine ambao jana hakupata nafasi ni pamoja na Saido Ntibazonkiza ambaye hajajumuika na wenzake kwenye mazoezi. Hatujamshuhudia tangu kikosi kimewasili mpaka wakati kunafanya mazoezi hatukumuona Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo tunasubiri tuone namna ambavyo ilivyo. Ni mazoezi ya kupasha pasha miili, lakini pia vivyo hivyo kujiandaa na mechi ya kesho dhidi ya KVZ. Mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba hakutaraji kama kingetokea kile ambacho kimetokea hapo jana, lakini ndivyo ambavyo imetokea. Kwa hivyo yote kwa yote ni namna ambavyo kuna mazingira ya kusubiri tuone. Michuano ndivyo ilivyo, ukiingia kushindana lazima ujiandae na kushindwa pia, pamoja na kwamba inawezekana ukawa unajiandaa na kushinda vivyo hivyo. Na haya ni mazoezi ya mnyama wekundu wa Msimbazi Simba.